Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV na kuomba mtazamaji usiache kusubscribe. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza, niko Dar es Salaam Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 1 Januari mwaka 2024, tupo kwenye shamra shamra za mwaka mpya. Niko maeneo ya Buza, nimefika kanisa linaitwa Calvary Pentecost Church linaloongozwa na Askofu Abraham Shafuri. Ameweza kutoa neno la mwaka na ameweza kuwasihi Tanzania kuwa na amani, lakini vile vile ameweza kutoa neno kwa sababu mwaka huu 2024 kiserikali kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Tunasema jambo kubwa ambalo tunapaswa kuingia nalo ni kuwa na maono ya kimungu. Tukiwa na maono ya kimungu, nilisikia watu wakisema, wale waigizaji, wale wasanii sanaa ya kuigiza wanasema Sterling hafi. Na mimi ninaamini kabisa kwamba matukio mengi yanatokea kwenye jamii kwa sababu ya watu kushindwa kuishi katika kusudi la Mungu. Laiti tungekuwa tunatafuta kusudi la Mungu ni nini, mpango wa Mungu ni nini, mapenzi ya Mungu ni nini, jamii ingeweza kujiepusha na kuepushwa na majanga na mabalaa mbalimbali. Lakini kama tukiishi tu kama wanyama, basi majanga mbalimbali yatakuja, yatatukumba, na mara nyingi yanaweza yakaleta madhara makubwa kwa jamii yetu ya Tanzania. Na wasihi viongozi wote wa dini, wote wa kijamii, wote wa vyama vya siasa, wote wa serikali, wamtangulize Mungu kwenye mambo yote wanayoyafanya. Maana Mungu akiwa mbele yetu ndipo tutakingwa na majanga mbalimbali. Tumesikia mwaka 2023 kuna mahala kulinyesha mvua ikasababisha mafuriko, watu wengi wakafa huko Manyara. Lakini yote hayo tunatakiwa tumlilie Mungu na kumlingana Mungu ili atuepushe na majanga hayo yasitupate tena.
Kwa upande wake mzee wa kanisa hilo na yeye aliweza kuzungumza nini maana ya sadaka ya shukrani.
Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu, kuna nguvu katika sadaka ya shukrani, kwa sababu hata maneno ya Mungu tukisoma katika nyakati za Paulo, Paulo anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi yake. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, na tunaamini kupitia shukrani ndipo kuna mlango ambao unafungua maisha yetu tunayoyaishi ya kiroho. Pasipo shukrani kwa Mungu hakuna mafanikio ya kiroho wala hakuna maendeleo ya kiroho. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumeona tunapomaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine tuweze kuwa na sadaka ya shukrani ambayo inatuweka pamoja na ambayo pia inatupa nguvu ya kuweza kusonga mbele katika.
Kwa upande wake mama mchungaji wa kanisa hilo Mama Mberwa naye aliweza kuzungumza.
Majina naitwa Mama Mchungaji Hilda Mberwa. Ni mchungaji wa kanisa hili, ni mchungaji msaidizi wa kanisa hili. Huduma zetu tunazozifanya hapa, tunafanya huduma za ufunguzi, watu wanapokuja wenye shida mbalimbali za kiroho na za kimwili, tunawasaidia, tunawaombea zaidi ili Mungu aweze kuwafungua vifungo vyao.
Kama wakina mama, wito wako ni nini kwa Watanzania juu ya kuombea amani?
Sisi kama wakina mama wa kanisa hili tunaungana na makanisa mengine ya kiroho, tunaiombea nchi yetu hii iwe izidi kuwa na amani, ili hata kuabudu kwetu tuwe tunaabudu kwa uhuru zaidi. Manake nchi isipokuwa na amani, nchi ikiingia katika vita, ikiingia katika machafuko, hata kuabudu kwa kwetu kutakuwa hatuabudu kwa uhuru. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tuko bize sana kuiombea nchi hii kila siku inapoitwa leo, hatukosi kuinua nchi yetu hii ya Tanzania mbele za Mungu ili Mungu aizidishie amani zaidi.
Kwa upande wake mchungaji wa kanisa hilo la Calvary Pentecost Church Askofu Abraham Shafuri aliweza kuzungumza mwaka huu wa 2024 kiserikali tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, naye aliweza kuzungumza.
Amen.
Kweli mwaka 2024 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ninatoa wito na rai yangu kwa viongozi wote wa dini zote bila ubaguzi, tuanze kuombea uchaguzi huo tangu sasa. Maana Mungu akiingilia na kutangulia, uchaguzi wetu utaenda kwa amani, kwa haki na kwa usalama. Tumeona nchi mbalimbali Wanapofika kwenye vipindi vya uchaguzi kunatokea fujo, vurugu na kunatokea na uvunjifu wa amani. Lakini Mungu akiwa upande wetu na tukamshirikisha, ninaamini uchaguzi wetu wa mwaka huu utaenda vizuri. Kwa tangu leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka 2024, na waalika watu wote wenye mapenzi mema na taifa letu tushikamane kwa pamoja, tuanze kumuomba Mungu, tufanye maandalizi ya kiroho. Ninaamini tukifanya maandalizi mazuri rohoni, uchaguzi wetu utaenda salama na utaenda kwa amani. Lakini la pili, ni waombe watu wote ambao wanajiona kwamba wanafaa kushiriki katika kuongoza serikali za mitaa kwa ngazi yoyote ile, mtu yeyote yule, hasa watu wa haki, wacha Mungu, ningetamani kuwapa rai na kuwapa wito kwamba wajitokeze, wachukue fomu. Hivyo tu hivyo, wachukue fomu, taratibu zifanyike. Lakini naomba vyombo vyote na vyama vyote vinavyochagua na kupendekeza wagombea waangalie wale ambao ni wacha Mungu, wale wenye hofu ya Mungu, ili tupate viongozi wetu ambao watakuwa wakimpendeza Mungu. Mimi binafsi kwa cheo changu na wadhifa wangu siruhusiwi kugombea, lakini waumini wangu wote wanaruhusiwa, yeyote yule. Na mimi ninawahamasisha kila wakati kwamba tusiachie watu wachafu ndio wakaongoza. Wakituongoza watu wachafu, tutaingia katika mambo machafu. Lakini kama wakiongoza watu wa haki, watu safi, watahukumu kwa haki, watatenda haki, watapinga rushwa, watapinga uonevu, watapinga vitendo vyote vya udhalilishaji, na taifa letu litaanzia hapo na litakwenda mbele. Rai yangu ni kwamba tujiandae vyema kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.
Na hapo hapo kuna swali la nyongeza. Kama kiongozi wa dini, unazungumziaje amani ya Tanzania na namna ambavyo unashauri jamii iweze kulinda amani ya Tanzania?
Nchi yetu imekuwa nchi ya amani. Hapo zamani kulikuwa na nchi mbili za Afrika zilizokuwa zinasifika kuwa na kiwango cha juu cha amani. Nchi moja ilikuwa inaitwa Ivory Coast, lakini nchi nyingine ni Tanzania. Kuna wakati waliingia wa Ivory Coast kwenye uchaguzi, kwa sababu ya kutokutenda haki, taifa la Ivory Coast likaingia kwenye machafuko. Mimi ningetamani tuombe, tuiombee sana nchi yetu na chaguzi zilizoko mbele yetu, kwamba kama vile ambavyo taifa letu sasa limebaki kama kisiwa cha amani, kimbilio la wengi wanaonyanyaswa, wanaodhalilishwa, wengi ambao wanapata shida na madhila kwenye nchi zao, wanakimbilia kwenye taifa letu. Ningetamani sana tuendelee kumwomba Mungu kwamba nchi yetu iendelee kuwa ya amani, na ni washauri wote wanaoongoza na kutoa haki watoe haki vizuri, waitoe haki, watende.